Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania katika siku nyingine ya kupata elimu na kuuliza maswali kuhusiana na yale yote ambayo yanakusumbua, ambayo yanahusiana na masuala ya sheria, ambayo yanahusiana na masuala ya mahakama. Hapa ni sehemu yako kufahamu mambo mengi kabisa ambayo yanahusiana na masuala mazima ya mahakama. Watendaji wa mahakama katika televisheni yako ya ITV Super Brand Afrika Mashariki wako katika sebule yako muda huu kupitia ITV, lakini pia wako katika simu yako kama unatazama vizuri kupitia YouTube account yetu mubashara kabisa, na pale pia vile vile una nafasi kutuwekea maoni yako kama una maswali, una maoni pale kwenye YouTube account yetu kuna sehemu ya comment pale unatuwekea vizuri, na mimi nitapita nayo kuweza kuyasoma vizuri kuhusiana kile ambacho tunajadili hapa katika siku hii ya leo. Mimi ni Abdullah Kurwa, na leo katika Sema na Mahakama ya Tanzania tunajadili kuhusiana na swala zima moja zuri sana ambalo pengine linakuhusu wewe mtazamaji wetu ambao unaitazama hapa. Tunajadili kuhusiana na swala zima la utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Yaani kazi, unapofanya kazi kule kunakuwa kuna changamoto labda ambayo ipo. Sasa tunazungumzia utatuzi wake, na kazi ikienda vizuri na pia nchi masuala yanakwenda vizuri. Lakini katika kulizungumza hili sitakuwa peke yangu hapa, niko na mhusika kabisa Mheshimiwa Salma Maghimbi ambaye yeye ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Niko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania, na atafafanua vizuri kuhusiana na masuala haya ambayo tunayajadili hapa. Mheshimiwa Salma, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania.
Asante sana bwana.
Mambo yanakwendaje?
Yanakwenda vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa mahakama.
Vizuri kabisa eh? Sawa sawa. Watanzania wanasema na wewe, wanasema na mahakama, na uzuri wewe ni jaji, labda ulikuwa nakushuhudia kule mahakamani tu, lakini leo umekuja katika mbele kabisa ya TV yao na wao wapate nafasi ya kukuuliza maswali hapa na pale. Wewe ni Mheshimiwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Division ya Kazi.
Yes.
Tukitaka kufahamu kuhusiana hii mahakama ya kazi ni nini na inashughulika na nini, labda mtazamaji wetu ndo mara ya kwanza kabisa kusikia. Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni watazamaji.
Salama sana.
Mahakama Kuu Division ya Kazi ambayo pia inajulikana kama Mahakama ya Kazi ni division maalum ya Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo inashughulika na migogoro ya kazi na masuala yanayohusu ajira. Sisi kwa ufupi, labda kihistoria, tulianzishwa mwaka 2007 ndio tulizaliwa rasmi kama Mahakama Kuu Division ya Kazi.
Sawa sawa.
Baada ya sheria za kazi kubadilishwa, tukapata sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004, sheria namba 6. Then tukawa na sheria namba 7 ambayo ilianzisha taasisi za kazi. Sasa kutokana na matakwa ya kisera na mambo mengi yaliyokuwa yana changamoto huko nyuma, hizi sheria, kifungu cha 50 cha sheria za taasisi za kazi ikasema kuanzishwa division maalum ya Mahakama Kuu ambayo itashughulika na migogoro ya kazi na masuala ya ajira. Kwa hiyo kifungu cha 50 kilitoka mwaka 2004 hiyo sheria, lakini baada ya hapo ilianzishwa mahakama ilikuwa inaitwa Industrial Court. Then tarehe 12 Juni mwaka 2007 ndio division ya kazi ilizaliwa rasmi kama division maalum ya Mahakama Kuu ambayo inashughulika na migogoro ya kazi na masuala yote yanayoshughulika na mambo ya ajira.
Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji za kaoji, kabla ya 2007 kulikuwa masuala ya kazi yanapata suluhu wapi?
Kabla ya mwaka 2007 kulikuwa kuna hiyo Industrial Court ambayo ilianzishwa, lakini kabla ya hapo migogoro ya kazi ilikuwa inaenda kwenye mahakama za kawaida.
Ndio. Ndio.
Sasa kutokana na mlolongo mrefu wa mashauri mengine yaliyokuwepo, yakawa yanachukua muda kumalizika.
Ndio.
Sasa kutokana na umuhimu wake na hasa kwenye maendeleo ya uchumi ambayo tutakuja kuongelea baadaye, ndio sheria ikaona, ndio serikali ikaona kupitia bunge kwamba ianzishwe sheria maalumu kwa ajili ya kuanzisha taasisi za kazi. Kwa hiyo migogoro ya kazi imetengenezewa mfumo maalum, tutauongelea. Kuna kamishna wa kazi ana sehemu yake ya kushughulika na migogoro ya kazi, kuna tume ya usuluhishi na uamuzi ina sehemu yake, kuna kamati mbalimbali zimeundwa na hii sheria ya taasisi za kazi, na pia Mahakama Kuu Division ya kazi ikaundwa.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa ITV, karibu sana hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunazungumza leo kuhusiana na swala zima la utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Swali linaweza likaja, tunafahamu kuna zile kazi ambazo ni rasmi na zile ambazo zisizo rasmi. Hii mahakama ya kazi inadili na mashauri yapi ambazo zile zisizo rasmi pale siku ile inalipwa, naweza pia nikawa na shauri langu nikaleta, ama ni kazi tu ambazo ni rasmi ambazo labda na serikali inatambua kabisa?
Mahakama, mashauri yanayokwenda ni mashauri yote ambayo yanaendana na kitu ambacho kimetengeneza kitu kinaitwa ajira, mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa mfano, kifungu ama sio rasmi, kama anafanya kazi kwa siku, kama analipwa ujira kwa saa, kama analipwa ujira kwa mwezi, kama analipwa kwa wiki, kuna namna yake ambayo mashauri haya huwaga yanapelekwa.
Kama haijalishi ni ajira rasmi ama sio rasmi. Oh.
Na kifungu cha 61 kimetafsiri nani mwajiriwa.
Kwa hiyo imeweka vigezo. Kwa mfano umefanya kazi zaidi ya masaa 45 kwa wiki kwa miezi mitatu mfululizo, kuna mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Umefanya kazi, control yako ya masaa ya kazi na jinsi ya kufanya kazi inategemea na mtu fulani, huyo mtu anakuwa mwajiri na wewe unakuwa mwajiriwa wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi yametengenezwa kuhusiana na nani ni mwajiriwa na nani ni mwajiri.
Sawa sawa. Kwa hiyo inategemea na masaa kumbe.
Inategemeana pia na masaa, kwa kutegemea na aina ya ajira.
Kwa hiyo aina ya ajira na muda.
Kuna zile ajira rasmi, mna mkataba wa ajira, wewe umeajiriwa kazi fulani, cheo fulani.
Ndio?
Alafu kuna nyingine wanaweza kaileta kukawa na mgogoro kwamba mimi sio mwajiri wake huyu, mimi sijamwajiri. Kwa hiyo sheria imesema, imetamka kifungu cha 61 cha taasisi ya sheria ya taasisi za kazi imesema kwenye point gani ikifika huyu atakuwa mwajiriwa.
Ndio.
Ndio imedefine kwamba kama amefanya kazi masaa 45 kwa wiki kwa miezi mitatu mfululizo tayari mwajiriwa wako. Kama control ya ufanya, hata kama mna mkataba sio mwajiriwa, kwa jinsi sheria ilivyotamka kwenye mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa.
Hata kama hamna mkataba. Kwa hiyo ikiwa chini hapo sio mwajiriwa.
Kuna vigezo vingi. Kuna kwamba labda jinsi unavyofanya kazi wewe uko kwenye control ya mtu fulani.
Ndio.
Tunarudi tunahesabu na masaa. Kuna ile kwamba vifaa unavyotumia kufanyia kazi na control yako ya masaa ya kazi na jinsi gani unafanya kazi inakontroliwa na mtu fulani. Hiyo tunasema pia kuna uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Sawa sawa, tuizungumzie mahakama ya kazi na mashauri gani yanaweza akaja. Japokuwa tumeizungumzia ajira rasmi na zisizo rasmi, lakini ni mashauri gani ambayo yanaweza yakaja moja kwa moja kwenye hii mahakama ya kazi?
Mashauri ya moja kwa moja kwetu, kusema labda niseme general, sio mengi ya ambayo yanaanzishwa Mahakama Kuu division ya kazi moja kwa moja.
Okay.
Sisi division ya kazi mashauri yetu ni machache. Mashauri yanayotokana na kuna ile mikataba ya hali bora, kwa kizungu wanaita collective bargaining agreement.
Ndio.
Kitu chochote kinachohusiana na tafsiri ya ile mikataba ya ajira ndio inakuja moja kwa moja kwetu. Labda zimetoka, waziri ametoa labda miongozo fulani au vitu fulani vimefanyika, mtu labda hajaridhika navyo, ndio anakuja moja kwa moja kwetu. Amekataliwa chama cha waajiri au chama cha wafanyakazi kimekataliwa kuandikishwa na yule msajili, anaweza akaja kwetu moja kwa moja. Lakini otherwise asilimia kubwa ya mashauri yanayokuja Mahakama Kuu division ya kazi ni rufaa na marejeo ambazo zinatokana na maamuzi aidha ya kamishna wa kazi au kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi ambayo tutaisemea baadaye.
Sasa okay, umetaja tume usuluhishi hapo, tutataka kujua baadaye, lakini kwa hiyo ukisema ni machache masuala yanaweza akaja kwamba huko hakuna migogoro ya kazi au inakwenda wapi? Ikitokea kuna changamoto hizo la mtu anataka kupeleka mashauri yake, ni sehemu gani hasa inabidi apeleke?
Kwenye sheria kuna kitu tunaita mamlaka, jurisdiction.
Ndio.
Yaani kwamba mahakama hii, kesi shauri hili la aina hii litaanzia kwenye mahakama hii au kwenye chombo hichi. Halafu litakwenda kwenye rufaa mahakama hii, halafu litakwenda kwenye rufaa mahakama hii. Sasa kwa ile sheria ya taasisi za kazi, ukikuta masuala mengi, migogoro mingi ya kazi kwa asilimia kubwa ni migogoro ya kuacha kazi, kuvunja mikataba ya kazi na nini. Ile sasa hatuna sisi mamlaka ya mwanzo. Ile wanaanzia tume ya usuluhishi na uamuzi. Kama mtu hajaridhika kule ndo analeta kwetu kwa ajili ya kufanyiwa marejeo. Kwa hiyo sio kwamba migogoro haina pa kwenda, inapo, lakini sheria imesema mgogoro huu utakwenda sehemu hii, mgogoro huu utakwenda sehemu hii. Kwa ile migogoro ambayo inaanzia kwetu kwa asili, yani original jurisdiction, ndio hiyo inahusiana na mikataba ya hali bora, inahusiana na uandikishwaji wa vyama vya wafanyakazi na miongozo mbalimbali inayotolewa kama ina shida au kuja kuitafsiri, ndio inakuja kwetu.
Sasa tuizungumzie hii tume ya usuluhishi ili tuende vizuri hapa, ili tujue ni, ili mtazamaji wetu ajue ni wapi kama na tatizo lake, mgogoro wake, ajue ni wapi sasa hivi leo baada ya kipindi hichi anaweza akaenda akaiwasilisha. Tume ya usuluhishi inapokea changamoto, inapokea migogoro gani ya kazi?
Tume ya usuluhishi na uamuzi wenyewe ndio wanapokea migogoro ambayo mingi ndio tunaijua migogoro ya kazi.
Sawa sawa.
Amefukuzwa kazi, amevunjiwa mkataba isivyo halali. Na unajua sehemu kubwa ya migogoro hii ni kwenye hapo masuala ya ajira, ukomo wa ajira, imekomaje ajira, taratibu zilifuatwa kabla ya kukomesha hiyo ajira.
Ndio.
Hii migogoro yote inapelekwa tume ya usuluhishi. Kwa mfano, kampuni inataka kupunguza wafanyakazi, labda hawakufuata zile taratibu za kupunguza wafanyakazi, wakawapunguza. Kama mtu hajaridhika na ule upunguzwaji, anakwenda tume ya usuluhishi na uamuzi. Umefukuzwa kazi kwa sababu moja au nyingine, haukuridhika na ule ufukuzwaji, unakwenda tume ya usuluhishi na uamuzi. Mkataba wako umevunjwa, Aidha kabla ya muda au haujaongezwa. Kama mtu hajaridhika na kule kutokuongezwa, anakwenda Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Kwa hiyo utakuta asilimia kubwa ya maamuzi, hata sisi ya kwetu Mahakama Kuu tunawafanyia maamuzi, yanaanzia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Sawa sawa. Sasa changamoto yangu hapa ni kuhusiana na kwamba ninaweza nikawa na nimepunguzwa kazi bila kufuata taratibu. Sasa japokuwa hapo nitajuaje kama utaratibu hujafuatwa? Labda na mimi pia sifahamu kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zipo kuhusiana na utaratibu wa kazi. Mwajiri kaniambia, "Eh, bana, sasa hivi inabidi ni ukapumzike kidogo, naridhika naenda." Na moja kwa moja naweza nikaenda kwenye hii tume ya usuluhishi mimi kama mimi, ama inabidi nipitie katika vile ambavyo vinaitwa vyama vya wafanyakazi?
Sasa kwenye kupeleka shauri Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, anayetakiwa kufungua shauri kwa maana ya kujaza fomu na kusaini kwamba sijaridhika na kitu fulani ni mfanyakazi mwenyewe. Lakini vile vyama vya wafanyakazi sasa viko pale kusaidia kufanya hichi kitu kiende kwa urahisi zaidi. Wale wanakuwa kama ni wawakilishi wa wale wafanyakazi kwenye sehemu zao za kazi. Kwa hiyo kama umekwazika, chama kinakupeleka Tume ya Usuluhishi, lakini na wewe mwenyewe anayefungua, yani kwa jina litakalosomeka kwenye shauri ni jina la yule mfanyakazi, sio jina la chama cha wafanyakazi, kama ni mtu hajaridhika na uondolewaji wake kwenye sehemu ya kazi.
Sawa sawa, karibu sana mtazamaji wa ITV. Hapa leo tunajadili kuhusiana na swala zima la utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi, na tuko na Mheshimiwa Salma Maghimbi ambaye ni mjaji mfawidhi Mahakama Kuu Division ya Kazi, tukijadili kuhusiana na masuala mazima ya kazi. Bila shaka unafanya kazi aidha ni rasmi aidha sio rasmi, kwa maana ya kwamba ni kwa siku tu unapewa pesa yako unaondoka, ama unalipa mwisho wa mwezi na una mkataba kabisa. Yote tunajadili hapa. Una changamoto gani katika masuala yako ya kazi? Utapiga simu baadaye, pengine kuna uelekeo wa kile ambacho kinakusumbua utakipata hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ambayo unaitazama kupitia Super Brand ITV Afrika Mashariki. Lakini moja kati ya vitu nataka kufahamu, kasi ya mashauri katika mahakama ya kazi ipoje kwa sasa?
Kasi ya
Watu wanaleta ama watu kidogo hawajui?
Utashangaa Bwana Abdallah, watu wanajua kuhusu masuala yao ya kazi, kwa sababu uzuri wa hizi sheria za kazi zilivyoletwa, zimeanzisha vile vyama vya wafanyakazi.
Eh, eh.
Kwa vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi ni lazima viwepo wafanyakazi. Kwa hiyo kupitia vile vyama vyao watakuwa wanajua haki zao. Labda nikwambie kama kuna kitu ambacho tunapata kwamba watu wanajua haki zao, kimojawapo ni watu ambao kwenye sekta ya ajira wanajua haki zao, wanajua wapi wakimbilie, wanajua wapi watapata haki zao.
Mm, ndio.
Kwa hiyo hapo huwa hatuna mgogoro sana, lakini kutokana na hiyo sasa kasi ya ufunguaji wa mashauri ni mkubwa. Kwenye mahakama naomba nitaiongelea baada ya kuongelea CMA, ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, kwa sababu wale ndo linaanzia kule.
Sawa.
Wale wanapata mashauri mengi sana.
Mm, mm,
Yaani tunaweza tukasema kama kwa mwaka 2020-2021 walipokea karibu mashauri 10,000 yanayohusiana na uondolewaji kazini usiofuata utaratibu.
sawa sawa. Mm, mm,
Kati ya hayo unakuta sasa yanayokuja kwa ajili ya marejeo huku Mahakama Kuu yanakuwa kama 500, 400. Kwa hiyo mzigo mkubwa uko kule chini kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, wale ndo wanapata mashauri mengi sana.
mm,
Na wale sasa kwenye kufanya taratibu zao za kuamua migogoro, sheria katika kupunguza kwenda kwenye uamuzi, yani adjudication, kwenye ile uamuzi kusikiliza mashahidi, imeweka pia kwamba lazima mashauri yapite kwenye kitu kinaitwa usuluhishi, mediation. Kwa hiyo unakuta hata haya mashauri yaliyofunguliwa zaidi ya 10,000 unakuta zaidi ya 50% yanaweza yakaisha kwenye mediation.
mm.
Mengine ndio yanakwenda kwenye uamuzi. Sasa kwenye uamuzi ndio wanakaa sasa. Wanakaa kama kimahakama, lakini taratibu zao ziko tofauti. Masharti ya usikilizwaji yamelegezwa kidogo ili kurahisisha na kuharakisha ule utatuzi wenyewe wa yale maamuzi. Kwa hiyo wale wanasikiliza, kama mtu sasa hajaridhika kule, ndo analeta mashauri yake kwa ajili ya marejeo au mapitio kwetu Mahakama Kuu.
Sawa sawa. Mm,
Kwa hiyo unakuta mengi yanakuwa yanaishia kule, lakini mzigo uko kule. Sasa sisi kwetu inategemea mchakato wa kule chini. Kama mashine itakavyotoa ndo na sisi tutakavyopata huku mashauri mengi.
mm,
Lakini yanakuja mengi. Kwa mfano mpaka sasa hivi tunavyoongea leo, kuanzia Januari mpaka sasa hivi leo tumeshapata mashauri 741 mpaka leo, division ya kazi ya aina mbalimbali.
mm. Mpaka leo. Mm. I say. Na umeniambia vizuri kwa sababu moja kati ya taarifa ambazo nazo ni kwamba kuna mlundikano mkubwa wa hayo mashauri katika mahakama hizi za kazi. Ni kwa sababu ya watu wanaleta mengi sana ama ni kwa sababu kwamba nyie majaji hamwendi na kasi ile ambayo watu wamekuwa nayo kuleta pale?
Sasa naomba kidogo tufafanue mlundikano.
Sawa.
Kuna mlundikano ambao tunaujua kwamba mashauri yanakuja mengi.
Mm.
Alafu kuna mlundikano kwa lugha ya mahakama.
Mashauri ya mlundikano ni yale tunayosema yameshakaa mahakamani zaidi ya miaka 2, ndio tunayaita mashauri ya mlundikano.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi divisheni ya kazi kuna kasi ya kufungua mashauri, yanakuja mengi, lakini tuko vizuri, tunajitahidi kupambana nayo.
Ndio.
Mlundikano kwa lugha ya mahakama haupo kwa kiasi kikubwa.
Kwa lugha yetu
Kwa lugha yenu kwamba tuna mashauri mengi kwenye registry, ukija utakuta mafaili mengi
napewa tarehe tu kwamba inasogezwa mbele tu, ni mengi.
yanayofunguliwa ni mengi, lakini ambao sasa tunaweza kusema mtu alalamike kwamba nina shauri langu limekaa mahakama ya kazi lina miaka 2 3, kwa sasa hivi hicho kitu tumeondokana nacho.
Kwa alijashughulikiwa. Oh.
Changamoto tulionayo tu bado kwenye ukazaji hukumu. Kwenye muundo wa mahakama nitaendelea kusikia, unapotoa hukumu kuna kitu kinaitwa ukazaji hukumu kwenye mashauri ambayo sio ya jinai. Mahakama inatoa amri alafu tunaenda kwenye ukazaji hukumu. Sasa kwa kawaida ile mahakama inayotoa amri ndio inakaza hukumu. Labda ikiwa ya rufaa ndio inarudi kule chini kukaza hukumu. Bahati nzuri au mbaya, kule CMA hawafanyi uamuzi wa tume ya usuluhishi na uamuzi.
Kwa maana ya tume ya usuluhishi, ndio.
Yes. Wale hawafanyi maamuzi ya kimahakama, kwa hawana nguvu za kukazia tuzo zao wanazozitoa. Kwa hiyo maamuzi yote ya CMA yakitolewa, huwa yule kama ni mwajiriwa ameshindwa, huwa anapewa siku 14 kufungua shauri lake. Sorry, kumlipa yule mfanyakazi.
Ndio.
Ikipita siku 14 kama hajamlipa ile kwa hiari, then mfanyakazi anafungua shauri la kukazia hukumu. Sasa yale mashauri ya kukazia hukumu ya maamuzi yote ya tume yanakuja kwetu Mahakama Kuu.
Sawa sawa.
Hapa ndio kidogo utakuta kuna huo mlundikano kwa lugha ya mahakama. Utakuta kuna kesi ambazo labda zimepita zaidi ya miaka 2. Na ni kwa sababu gani? Anakuja kufungua tuzo, kukazia tuzo. Akija kufungua kukazia tuzo, sasa kukazia tuzo ni hatua. Anafungua, tunaweza labda tukampa huyu siku fulani, uje ulete, uhakikishe unamlipa, hajaleta. Anaomba labda tukakamate mali yake fulani, unaenda mali haipo. Yani ni mlolongo mrefu ambao unahitaji muda. Kwa hiyo tunajitahidi sana kukazana, lakini bado, lakini mpaka sasa hivi hata hayo ya kukazia tuzo tumejitahidi sana division ya kazi. Ni mashauri ambayo hayafiki 80. Yes, hayafiki 80 ya kukazia tuzo yanayozidi miaka 2.
Sawa sawa.
Ila kwa wingi wa kwamba wa kufunguliwa spidi yake, kwa sababu you can imagine kama mtu anamaliza mashauri 10,000, mashauri 5,000 anayamaliza kwenye arbitration, ina maana zile karibu 4,000 hapo utazitegemea zitakuja huku kwa kukazia tuzo, kwa sababu kwenye kulipana kunakuwa na mzunguko kidogo. Na yule siku 14 zikipita hajalipwa, anakuja Mahakama Kuu anafungua shauri la kukazia tuzo.
Sawa sawa. Hivi mtu hapa tunazungumzia kuhusiana na kazi rasmi pia na sio ambayo sio rasmi. Tumegusia pale mwanzoni. Mtu atajuaje pale kama kazi anayofanya kwake ni rasmi ama sio rasmi? Atajuaje? Ni kwamba atakuwa ana mkataba ndio rasmi, asipokuwa na mkataba sio rasmi, ama kuna ambazo huna mkataba lakini pia ni rasmi?
Kwa lugha ya kwetu sisi mahakama, kwa ajili ya kufanyia maamuzi.
Ndio.
Yaani tumchukulie hapa, kwa sababu ili shauri sisi tulisikilize, lazima turidhie kwamba kuna mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Ndio tume ataanza kusikiliza sasa, tume ya usuluhishi na uamuzi, kwamba hapa kuna mwajiri mwajiriwa, mahusiano. Ndio tutachukulia kwamba hili ni shauri sasa la kazi, tunaendelea nalo. Sasa ukisema urudi tu kwamba mwenye mkataba wa maandishi ndio atakuwa kwenye ajira rasmi, tutapata watu wengi sana wataonewa. Kwa sababu watu wana shida ya kazi. Mtu anaweza akakupa kazi akwambia mkataba kesho, kesho kutwa. Huwezi kuacha kazi, unaendelea kufanya kazi. Anafika stage anakufukuza. Sasa ukimwacha tu hewani kwamba hukuwa na mkataba, hapana. Pale sasa akija huku ndio narudi kwenye kile kifungu cha 61 nilichokuambia. Sisi tunakuja kupitia sheria. Inasemaje kuhusu mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa? Tunasikiliza ushahidi, tukiona unatosha kwamba hapa huyu kwa maana ya kisheria ni mwajiriwa wake, tunaendelea kudili naye kama mtu aliyekuwa na ajira rasmi.
Sawa sawa, mtazamaji, takuruhusu upige simu hapa ITV, lakini pia takuruhusu nikwambie tu moja kwa moja unaweza kupiga simu kule katika kitengo kile cha mahakama kile cha call center kule, kama una maswali zaidi na kusaidiwa zaidi. Lakini pia hapa ufafanuzi unaohitaji wa haraka nitakwambia upige simu. Lakini kule katika kile kitengo ambacho cha mahakama, nambari ya kupiga simu ni 0752 500 400, 0752 500 400. Hiyo ndo namba ambayo moja kwa moja ukipiga utaongea na wale watendaji wa mahakama ambao watakusaidia vizuri kuhusiana na kile ambacho upo nacho. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo nataka kufahamu, Mheshimiwa Jaji, ni kuhusiana na kuna changamoto gani yale mashauri mengi kwa lugha ile ile ya kwenu ya mlundikano wa kimahakama. Mashauri mengi ni kwamba watu hawana mikataba maofisini huko, Watu wanaachishwa kazi bila kupewa taarifa, unakuta bila kufuata utaratibu, yani mtu anaambiwa tutakutana siku nyingine nitakuita, ama kuna changamoto gani ambazo wengi wanakuwa wamefungua mashauri katika changamoto hiyo?
Asilimia kubwa ya mashauri yanayokuja, kwanza labda tuseme tu tukubali, sasa hivi sekta inarasimishwa kwa kiasi kikubwa. Yaani watu wengi wana mikataba ya ajira, ajira zao zimerasimishwa. Sasa mara nyingi unakuta kinachokuja kuleta migogoro inategemea sasa na mazingira. Sisi binadamu, mtu mwingine anaweza akaachishwa kazi, akalipwa kila kitu chake, lakini bado akasema sijaridhika, akaja kwetu, si ndio?
Ndio.
Akaanzia tume ya usuluhishi na uamuzi, akaenda kusema kwamba sikufuata nani. Lakini pia kuna kidogo changamoto kwenye waajiri katika kufatisha zile taratibu za kuweza kufukuza watu kazi au kusitisha ajira, kufukuza neno zito, kusitisha ajira.
Ndio.
Kuna utaratibu ambao umewekwa. Kuna kitu fulani tunaita kwenye sheria kilianzishwa, ni kanuni zinaitwa Code of Good Practice, kanuni za uendeshaji bora wa yale mahusiano kazini, ambayo inaelezea kila kitu mpaka kwenye kufukuzwa kazi, nini kifanyike, kosa gani linaweza likamfukuzisha mtu kazi.
Ndio.
Sasa mara nyingi unakuta zile kanuni hazifuatwi. Kuna changamoto nyingi. Saa nyingine ni mahusiano yote ni binadamu, anaweza mtu akawa amefanya kitu akaja you are fired bila kufata zile taratibu. Kwa hiyo lazima tuende tukamwangalie. Au mwingine amefuata taratibu lakini ameruka nyingine za muhimu. Kwa hiyo makosa mengi yanayokuja unayakuta kwenye kufuata taratibu.
Taratibu unakuwa haufuatwi mara nyingi.
Utaratibu unakuwa haufuatwi wa jinsi ya kumfukuza mfanyakazi.
Sawa sawa. Na mara nyingi unakuta pia mfanyakazi hafahamu huo utaratibu.
Mfanyakazi hafahamu utaratibu. Sasa ndo tunarudi kwenye vyama vya wafanyakazi. Kule sasa yule anakuwa anapata ushauri, kwa sababu kwa mfano sheria inasema mwajiri kabla hajamfukuza mtu kazi, hajasitisha ajira ya mtu, anatakiwa amuite kwenye kitu kinaitwa disciplinary committee, kamati ya kama kamati ya nidhamu.
Kamati ya nidhamu.
Na inataka kabisa yule mtu anavyoitwa kwenye kamati ya nidhamu lazima apewe uwakilishi, aidha wa mtu kutoka chama cha wafanyakazi ambacho yeye ni mwanachama, au mfanyakazi mwenzie anaruhusiwa kwenda kumsaidia, kuwa naye kwenye kile kikao, kwenye kamati ya nidhamu, kwa sababu ile unakuwa unawekwa kitimoto, unaambiwa kosa lako ni nini, ushahidi unatolewa, mpaka utaratibu unafuatwa mpaka ajira yako itakapositishwa.
Kuwa naye kwenye kile kikao ama kamati ya nidhamu. Yule ambaye unatakiwa kuwa naye aidha kutoka chama cha wafanyakazi ama mfanyakazi mwenzako bila shaka. Ehe, anakuwa na kazi gani pale?
Kama mtu wa chama cha wafanyakazi anaweza hata akakusaidia kukutetea na kukushauri nini kitu cha kuongea au nini, yani na sio lazima, ni choice yako au asiwepo, lakini unatakiwa umwarifu kwamba ana haki ya kuleta mwakilishi awe naye pale.
Anaweza akawepo au asiwepo. Lakini
Sasa unakuta saa nyingine taratibu kama hizi zinakuwa zinakiukwa.
Kwa mfano utaratibu huo ukavunjwa kwenye ile kikao cha nidhamu pale nikakalishwa, lakini hakukuwa kuna mtu wa kutoka chama cha wafanyakazi wala pia sikuambiwa kwamba anatakiwa awepo. Hiyo kanuni moja ikivunjwa, kile kikao kinakuwa sio halali.
Sasa hapo nitaenda tu juu, nitaogopa kuingia kabisa kwenye ile mashauri yenyewe, lakini ile kodi inasema sio lazima ile code of good practice ambayo ni ile miongozo yao sasa, sio lazima ifate kama ilivyo, ila kwa kiasi kikubwa aifuate.
Ehe. Ndio ilivyo.
Kwa hiyo kuna vitu vingine anaweza asifanye, lakini haiwezi kubatilisha kabisa ule ufukuzwaji wake wa kazi.
Sasa hiyo ni asifuate, manake hiyo ni hiari ya mfanyakazi. Mwajiri anatakiwa ampe ile haki. Labda mimi mfanyakazi ndo nisitake, lakini kama mwajiri hajaniambia, mimi mfanyakazi sijui.
Ehe.
Sasa hapo nisaidie mheshimiwa jaji, nakuta sijui na mwajiri naye hajaniambia na nimeitwa kwenye kikao cha nidhamu nikaketi pale, Bwana Daudi. Sasa inakuwaje pale? Sina mtu yoyote.
Labda ni katika msingi mkubwa wa sheria, msingi mkubwa sana wa kikatiba ni haki ya kusikilizwa. Kabla mtu hujafanya uamuzi wa kuondoa haki ya mtu, lazima umpe haki ya kusikilizwa.
Ndio.
Sasa ile hata sehemu ya sababu ya kuambiwa uwe na mwakilishi ni katika kutekeleza haki yako ya kusikilizwa. Mwingine anaweza akawa yeye hawezi kuongea, ameshafukuzwa kazi au ametishika, anakuja kule hawezi kuongea. Kwa hiyo ile ni lazima umwambie kwamba unaruhusiwa kuwa na mwakilishi aidha kutoka chama cha wafanyakazi au mwakilishi mfanyakazi mwenzio. Sasa kuna vile vingine ambavyo vikirukwa vinakuwa kidogo vina uzito, lakini sasa hiyo anaamua mwenyewe mtu anayefanya pale maamuzi.
Sawa sawa. Na ambavyo vikiruka kwa mfano vipi?
Ehe.
Ndio tumtaarifu mtazamaji wetu.
Ambavyo ni vya muhimu sana inabidi viwepo.
Hapo.
Wakati unaendelea kufikiria hilo, tuzungumzie kuhusiana na changamoto ambazo zinakuwepo katika, umezungumzia sasa hivi kuna wigo mzuri wa mikataba kwamba ni rasmi katika maofisi mengi watu wanapewa mikataba vizuri kabisa. Changamoto ya kuachishwa kazi ni changamoto ambayo watu pia wanaileta mashauri mengi sana katika mahakama.
Ninaweza kusema kama 90% ya mashauri ambayo yanakuja mahakamani yanahusiana na watu kuachishwa kazi.
90%. Sasa wanaleta mashauri kwamba hawatendewi haki ama utaratibu haufuatwi.
Vyote viwili. Kwa sababu huku kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, katika kurahisisha utatuzi wa migogoro ya kazi ili iende haraka, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi wana fomu maalum ambao unaenda kujaza.
Ndio.
Kwa hiyo pale kwenye ile fomu utasema ambacho hukuridhika nacho ni utaratibu haukufuatwa au sababu iliyokufanya uache kazi. Sasa mwingine anaweza kusema vyote, sababu na utaratibu. Mwingine anaweza akasema utaratibu ulifuatwa lakini sababu sijaridhika nayo. Mwingine anasema sababu ipo lakini utaratibu sijaridhika nao.
Sawa. Mheshimiwa, tuwaelimishe watazamaji wetu. Kwa mfano, mtu anataka kuacha kazi au kuachishwa kazi. Mwajiri anataka, sasa mimi labda ndo mwajiri kwa mfano, nataka kumwachisha mtu kazi bana akae pembeni, au mimi nataka kuacha kazi. Utaratibu unatakiwa uweje pale katika hizi aina mbili?
Inategemea na mkataba wenu wa ajira mliokuwa nao. Kuna mikataba ya ajira inasema kikubwa ambacho kipo kwenye kuachisha kazi.
Ndio.
Kama hamna kosa, mnataka tu kuachishana, labda mmefanya kazi mkataba miezi fulani, mkataba ulikuwa muda maalum, kuna kitu kinaitwa notice.
Ndio.
Wewe ukitaka kuacha kazi unampa notice mwajiri wako. Unatoa resignation notice labda inategemea tena na mkataba.
Na huwa ni ya muda gani labda ambazo kazi mkataba umeeleza?
Kuna mikataba umeeleza.
Sawa sawa.
Kuna mikataba miezi mitatu, kuna kwenye sheria inasema at least mwezi mmoja, usipungue mwezi mmoja. Lakini kuna wengine wakiana tutaambiana kwa muda wa miezi mitatu, kuna wengine wanasema mwezi mmoja, kuna wengine wanasema miezi miwili, inategemea na aina ya mkataba. Kwa hiyo ni kufuata tu taratibu. Kuacha kazi ni hiari. Cha muhimu ufate zile taratibu. Kumwachisha mtu kazi ndio ngumu zaidi, kwa sababu inategemea na ile sababu ambayo inakufanya umwachishe kazi.
Kwa nini ni ngumu? Labda siridhishwi na utendaji wake wa kazi. Kwa nini inakuwa ni ngumu?
Sasa kama
Anizalishi tena kama ambavyo alikuwa anafanya vile, sipati faida na yeye
kuna taratibu pia zimewekwa kwenye sheria ambazo zinasema kabisa kama labda mtu hicho ulichosema kwamba huzalishi vizuri, kama non performance tuseme, hau perform vizuri, ile record imeweka kama mtu hafanyi kukutana na kile ambacho mlikubaliana, kuna taratibu zake, unatakiwa umuite, umueleze, umpe muda wa kuimprove, aendelee kuimprove.
ambazo Ndio. Ndio.
Kama anahitaji training uende ukamtrain, then ukiona bado anaendelea kuwa hafanyi kazi vizuri, then unaweza kumwachisha kazi.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo nitapenda kuvifahamu hapa katika leo mada yetu ambayo inahusiana na utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi ni kuhusiana na swala zima la vyama vya wafanyakazi, ambavyo umesema yule mfanyakazi ndo hatua ya mwanzo atabidi aanzie kule katika chama chake cha wafanyakazi. Hivi vyama vya wafanyakazi ni lazima kila ofisi tena tukizungumzia, maana inawezekana labda kwenye taasisi za umma labda ipo hivyo, ama kwenye taasisi binafsi ni lazima ama ni hiari tu ya ofisi?
Sheria inasema ni vyema kwenye kila ofisi kuwe na chama cha wafanyakazi kwa ajili ya uwakilishi wa waajiri, kwa uwakilishi wa waajiriwa.
Mheshimiwa Jaji, hapo hivi ni vema, ni mtu ni busara eh? Lakini sheria haijasema ni lazima, imesema tu ni vizuri.
Imetoa kwamba kukishakuwa na idadi fulani ya wafanyakazi lazima kuwe na chama cha wafanyakazi. Sasa unaweza ukawa na ofisi yako mko watatu,
Hamna haja tena.
Labda utatisha chama nani sasa atakuwa mwanachama? Kwa hiyo kuna idadi fulani ya watu ambao wakiwa sehemu ya kazi wanatakiwa waanzishe chama cha wafanyakazi.
Sawa. Sawa sawa.
Kile chama cha wafanyakazi.
Tutaendelea zaidi hapa Mheshimiwa Jaji kuhusiana na chama cha wafanyakazi, nini ambacho inatakiwa ifanye na majukumu yake. Mtazamaji, karibu sana hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunajadili kuhusiana na swala zima la utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi, na tutakuja kufahamu huu utatuzi ukienda vizuri wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi ni maendeleo gani ambayo pia yanapatikana hapo. Yote tutafahamu hapa leo katika Sema na Mahakama Tanzania. Leo tunasema hapa na Mheshimiwa Salma Maghimbi, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Tuko naye hapa. Kumbuka na wewe nafasi utakuwa nayo ya kuuliza maswali kama unayo maoni, kama unayo vile vile, kama kuna changamoto yoyote ya kikazi ambayo umesha kuipata, hapa ITV ni sehemu husika kabisa Ambayo utapata ufafanuzi. Kumbuka nambari ya kupiga simu hapa pia ni 0767444701. Hiyo nafasi unayo kupiga simu hapa mubashara kabisa kuhusiana na ile changamoto ambayo labda unayo, ama kama kuna kitu unataka ukielewe zaidi kuhusiana na ufafanuzi ambao umetolewa hapa na Mheshimiwa Jaji. Yote unayo nafasi ya kupiga simu kupitia 0767444701. Hiyo unapiga hapa mubashara kabisa, lakini ile moja kwa moja kule mahakamani, kama pia una changamoto, kuna vitu huvielewelewe kuhusiana pia hata na kesi yako, unaweza ukapiga simu moja kwa moja kule na ukapewa ushirikiano mzuri kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Hiyo ni moja kwa moja unaipiga kule mahakamani, lakini kwa hapa ni 0767444701. Tuliachilia pale kuhusiana na majukumu ama kazi za hivi vyama vya wafanyakazi. Vina majukumu gani? Kazi yao ni nini hasa? Na vinatokana na wafanyakazi pale pale ama ni chama tu kinakuwepo nje lakini kinakuwa na baadhi ya wajumbe katika ofisi husika?
Vyama vya wafanyakazi ni vyombo vimeundwa na ile ile sheria ya kazi, sheria ya taasisi za kazi.
Ndio.
Nayo ilisema kutakuwa na vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya wafanyakazi na kwa ajili ya kupunguza muda ambao utatumika kwenye kutatua migogoro wa mtu mmoja mmoja. Sasa kuna ile migogoro fulani ambayo ya wafanyakazi wote, maslahi, hali bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo badala ya mwajiri kukaa na kila mfanyakazi kuongea naye, then tumesema viundwe vyama ambavyo vitakuwa na kazi ya kutetea haya maslahi. Na hii pia tutarudi kule kule hata kwenye ukuaji wa uchumi. Wakati mwajiri na vyama vya wafanyakazi wanafanya negotiation, wafanyakazi wanaendelea kuzalisha. Kwa hiyo vitu vinakuwa havisimami. Ndio kazi moja wapo kubwa ya
Samahani kidogo tumsikilize mtazamaji wetu Rafael, karibu sana hapa ITV kutokea Mtwara.
Asante.
Karibu sana Rafael. Rafael, nakusikiliza, karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza tu hivi,
Ndio.
ujumbe huo.
Ujumbe? Rafael. Rafael naona amekimbia, lakini kumbuka nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Unapiga simu hapa mubashara ITV Super Brand kuhusiana na kile ambacho tunajadili hapa, utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Mubashara tuko na Mheshimiwa Salma Maghimbi ambaye ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Division ya Kazi. Ulikuwa unaendelea pale? Ndio.
vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo sasa kuna kile chama chao mama mwamvuli, TUCTA.
TUCTA, sawa sawa.
Tanzania Union of
Sawa.
Trade Union Confederation of Tanzania.
Sawa.
Kile ndio mwamvuli, shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Ndio.
Sasa kutoka pale kuna vyama vingine vya kila sekta. Kuna vyama labda vya waajiriwa wa sekta ya ulinzi, kuna vyama vya waajiriwa wa sekta ya viwanda, kuna vyama vya waajiriwa wa sekta za mahoteli, kuna vyama tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye kila ofisi ambayo ina idadi fulani ya wafanyakazi, unakuta kuna matawi ya vile vyama vyao ambayo yanakuwa na kazi ya kutetea maslahi ya wafanyakazi, na mwajiri ameelekezwa kabisa na sheria amruhusu mfanyakazi kuwa mwanachama, na kama kuna shughuli zozote zinazohusiana na zile chama cha wafanyakazi wanatakiwa wapewe muda wa kuzifanya kwa wao.
Ndio.
Sasa kazi zao hawa ndio hiyo, kwamba wakati huyu anaendelea na uzalishaji, huyu yuko anamtetea haki zake, anatetea haki za yule mwajiriwa kwa kupitia waajiri au kwenye vyama vya waajiri.
Kwa maana ya TUCTA sasa.
Kwa vile vyama vingine. Sasa TUCTA ni chama mwamvuli, ni shirikisho.
Sawa sawa. Sawa sawa, tutaendelea zaidi. Michael kutokea Mtwara, karibu sana hapa ITV.
Samahani, nimekutia mada iko katikati, lakini na swali.
Karibu sana Michael kutokea Mtwara na swali.
Hiyo mahakama inaweza ikahusika pia na mirathi?
Hii mahakama ya kazi. Sawa, tutapatiwa ufafanuzi hapa.
Na kama inahusika na mirathi, je, mirathi inaweza ikafunguliwa mahakama yoyote as long as wale wawakilishi wa marehemu wako Tanzania?
Sawa sawa. Kama inahusika na mirathi inaweza kufunguliwa sehemu yote. Sehemu yote unamaanisha kwa maana ya mahakama au sehemu yote vipi?
Yes, ya let's say mimi niko Mtwara, makazi yangu mimi nimetokea Arusha,
Ndio. Ndio.
nikafariki Mtwara, lakini wale wategemezi wangu wako Arusha, wakaamua sasa kufuatilia mafao yangu Mtwara.
Kwa mfano.
Je, inawezekana kimahakama?
Sawa, atakufafanulia hapa Mheshimiwa Jaji kuhusiana na hilo ambalo umeliuliza.
Haya, asante sana.
Asante sana, endelea kutazama ITV. Mtazamaji, kumbuka na wewe pia unaona nafasi ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701 ni 0767444701. Maswali yako Mheshimiwa Jaji yuko hapa kwa ajili ya kuyajibu vizuri. Kabla tujamjibu Michael kutokea kule Mtwara, tumalizie kipengele chetu pale, alafu tutaendelea hapa na Michael.
Cha vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo kwa wigo wao mpana ndio huo, kutetea maslahi. Kwa hiyo kwenda kufanya bargaining, kwenda kuwatetea wafanyakazi kama kwenye mashauri, kama hivyo tunavyosema kwenye kamati zile za kamati za mashauri, wanakwenda pia kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi.
Ndio.
Mpaka huku kwetu Mahakama Kuu kuna wafanyakazi wakija kwenye kesi zao huwa anakuja yaani mwakilishi kutoka vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kuja kumsimamia kesi yake.
Okay.
Kwa hiyo vina sehemu kubwa sana katika maslahi ya wafanyakazi
Lakini pia wanaounda hichi chama katika ofisi husika ni wa pale, yani hii TUCTA inakuja tu kama kumshauri na kuelekeza.
wa pale. Ndio TUCTA ni mwamvuli wao, lakini kuna vyama vya, halafu hivi vyama sasa ndio vinakuwa vinakuja vinaripoti TUCTA.
Mwamvuli.
Lakini pale kwenye kila tawi kuna chama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna tawi la Tuge labda, kuna tawi la Tuge hospitali, kuna tawi la Tuge labda wizara fulani, kuna tawi la Tuge kila sehemu ya wafanyakazi kuna matawi.
Sawa sawa. Sawa sawa, tumfafanulie mtazamaji wetu Michael hapa swali lake ambalo ameliuliza kuhusiana na hizi mahakama ya kazi pia inahusika na masuala ya mirathi na anaweza kufungulia sehemu yoyote.
Mirathi. Bwana Michael, naomba nimjibu. Sisi division ya kazi tunashughulika tu na masuala ya migogoro yanayohusiana na ajira na mahusiano kazini.
Ajira na mahusiano kazini kama sheria ambavyo inaelekeza ile.
Na mahusiano kazini kama sheria ambavyo inaelekeza, sisi hatuhusiani na mambo ya mirathi. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tuna division maalum, kitengo maalum kwa ajili ya mirathi. Nadhani mheshimiwa alikuwepo wiki iliyopita akawa nani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitengo maalum kinachoshughulika na masuala ya mirathi na ndoa. Kwa hiyo ile ndio mahakama, lakini kule mikoani
Sawa sawa, na samahani kukatisha kidogo Mheshimiwa Eson kutokea Iringa, karibu sana.
Asante, nitaka kuuliza kwamba kuna baadhi ya makampuni wanalazimisha wafanyakazi kusaini mikataba, mnakuta haieleweki. Kwa mfano, unakuta kipengele cha bima ya afya hakuna, kipengele labda cha house allowance hakuna. Hiyo inakuwaje kisheria?
Sawa sawa, una swali nyingine ndugu yangu?
Swali lingine hapana.
Sawa sawa, asante sana, utapata ufafanuzi kupitia ITV.
Shukuru.
Shukrani sana, endelea kutazama ITV. Ndio, tuendelee mheshimiwa.
kuna kitengo maalum kinachojihusisha na masuala ya mirathi na ndoa. Labda kwa kumjibu tu swali lake kwa haraka haraka. Masuala ya mirathi unaweza ukafungua sehemu yoyote.
Lakini sio katika mahakama ya kazi.
Sio katika mahakama ya kazi. Kwenye mahakama inategemea sasa na aina ya mirathi. Kuna wale ambao wanaenda mahakama ya mwanzo, kuna ambao wanaenda mahakama kuu. Kwa hiyo lakini sio lazima kama yeye ni wa Arusha, ndugu zake wako Mtwara warudi Arusha.
Sema nataka nimuelewe.
Wanaweza wakafungulia pale ambapo.
Naomba nimsaidie labda kuelekea swali lake tena vizuri kama ndio hivyo. Kwa mfano baba au mama kafariki na sisi ni watoto tumebakia. Baba alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni A, lakini kuhusiana na maslahi ambayo yalikuwa marupurupu na nini ambavyo viko pale katika ile kampuni, sisi hatujaambiwa chochote. Kwa hiyo shauri ambalo hapo sasa ndio nakuja kufungulia katika mahakama ya kazi, nataka kuelewa kama alikuwa anamaanisha hivyo ama ni masuala ya mirathi kule kule
Kama warithi wanaweza wakafungua mashauri.
katika mahakama ya kazi ama ni kule kule katika masuala ya mirathi.
Sasa maswala kwenye mirathi ndo wakipata zile barua za mirathi sasa ndo wanakuwa wanaenda kufuatilia kwenye maofisi yao.
Ndio.
Sisi kwetu kwenye ishu ya mirathi inakuja labda kama mtu alishafungua shauri, kwa sababu zile haki za kuachishwa kazi na nini zile zitakuwa ni mtu zimemkwaza yeye mwenyewe. Kwa hiyo labda alishafungua shauri akashinda labda CMA. Wakati yuko huku kwetu sisi kwenye ukazaji tuzo anafariki. Kwa hiyo msimamizi wa mirathi baada ya kuteuliwa kama msimamizi ndo anaweza kuja sasa kufuatilia yale malipo, alafu akaenda kwa nani. Kwa hiyo sisi hatushughuliki na mirathi kama ndio imeanza tu kwamba huyu mtu amefariki, tunaenda mahakamani, bwana fulani alifariki, ana maslahi yake haya haya na haya. Hiyo inaenda kwenye mirathi, watafute msimamizi wa mirathi, wakishampata msimamizi aanze kufuatilia hayo maswala.
Saa ingine unakuta mtu anafariki na kumbe kashafukuzwa kazi siku nyingi, ama kashaacha ama kashaachishwa au mkataba wake uliisha, hakusema nyumbani. Unajua tena sio swala rahisi kwenda kusema nyumbani sina tena kazi, lakini kipindi kile kile anafariki. Familia tunajua bado yuko kazini.
Hiyo ni ya mirathi au ni ya kazi?
Ni ya mirathi. Hawezi mrithi kuja kusema, kwa sababu anayetakiwa kuja kusema alifukuzwa na kusema kama kuna uhalali au la ni swala la ushahidi.
Sawa sawa.
Lazima mtu aje aseme labda mimi nilifanya kitu fulani. Sasa mrithi hajui hata baba yake ofisi iko wapi. Hawezi kuja kusema zile changamoto ambazo huyu mzee alikutana nazo. Zile ni kitu ambacho anatakiwa awepo yeye mwenyewe. Na ujue kuna muda.
Asante sana.
Yaani ukishafukuzwa kazi ndani ya siku 30 kama hujaridhika unatakiwa umeenda kwenye tume.
Zikipita?
Zikipita siku 30 inabidi uanze kuomba kuongezewa muda. Sasa kama tume itaridhika na sababu zako za kuchelewa itafungua, otherwise tunakataa. Na hii yote ni katika kuharakisha kufanya maamuzi ya masuala yanayohusu kazi.
Kwa hiyo sawa sawa.
Kuna sio kwamba eti umefukuzwa afu unakaa mwaka mzima ukakumbuka ujue yule alinifukuza ngoja nimwamuzi. Hapana.
Hiyo haipo hiyo. Tuende kwa ndugu yetu kutokea Iringa kule. Kwa anazungumzia kuhusiana na kusaini mikataba ambayo unakuta haina vitu vingi, masuala ya bima nini, mtu anakulazimisha tu labda usaini. Hiyo imekaaje?
Sasa hayo masuala ndiyo yanayorudi kwenye vyama vya wafanyakazi. Hapo sasa ndio inabidi chama cha wafanyakazi kikae, kiongee na waajiri.
Lakini mheshimiwa, saa nyingine tuna vyama vya wafanyakazi labda inatuchelewesha. Unajua hii mambo ya mchakato haya ndio yanasababisha labda watu wengi mashauri yao asilimia 90 kama ambavyo umeniambia. Kwa nini mimi nisije moja kwa moja mpaka nipitie kwenye chama cha wafanyakazi? Hapa busara nyingi zitatumika hapa. Mimi naendelea kuumia.
Sasa tunasema mwende chama cha wafanyakazi, mmeajiriwa watu 50 tuseme.
Ndio.
Mikataba yenu haiko vizuri, anzieni kwanza kwenye chama. Kwa sababu kwenye hii sheria ya taasisi za kazi ilichokifanya ni kupunguza kupeleka migogoro kwenye mahakama. Kupunguza. Ndio maana tuna vyama vya wafanyakazi, tuna disciplinary committee ili hii migogoro ifanyiwe uamuzi kule chini.
Ishie huko.
Isipoisha sasa, ikishindikana ndio iletwe. Kwa hiyo sasa kama mtu hajaridhika anaanzia chama cha wafanyakazi, lakini pia anaweza akapeleka shauri kwenye tume.
Bila kupitia chama cha wafanyakazi.
Anaweza. Yeah.
Anaweza? Akiona, lakini kama akiona
Kwamba mkataba huu niliopewa naona hauko, labda mwajiri ananipunja kitu fulani na kitu fulani, na inategemea kitu gani ambacho kinakosekana.
hivi mtu anaweza akaleta shauri kwamba anapunjwa mshahara. Inaweza ikaja hivyo. Si alikubali.
Unakubali kwa sababu una shida. Alafu baadaye
Inawezekana mheshimiwa jaji kwamba bana mimi nimepunjwa mshahara bana mheshimiwa, nimeleta kesi yangu labda ni mshahara wangu nao ulipo bana huu sio. Si, inabidi ulete shauri au uache kazi.
Sasa kwenye masuala ya kupunjwa mishahara kuna masuala ya wage board sasa zimeanzishwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya mishahara.
Okay.
Kwamba labda ndio kama hivi tunaona kima cha chini ni shilingi fulani. Kwa hiyo unapoenda unalipwa kile ambacho kimeandikwa na kipo kisheria unacholipwa. Sasa kuna mwingine labda wakati anafanya kazi anakuwa kile walichokubaliana kile kinapunjwa, yule ndo anaweza akapeleka malalamiko. Kwamba tumekubaliana tulipane shilingi fulani, lakini ananilipa chini ya kile tulichokubaliana. Lakini sio cha kusema huu mshahara sasa hivi hautoshi, nataka niongezwe, alafu unaenda tume.
Sawa sawa. Hiyo haijakaa vizuri. Batson kutokea Mbeya, karibu sana.
Asante, asante. Mi nauliza ni mstaafu. Je, hiyo mahakama inahusika na wastaafu pia? Kama haihusiki, sijui wastaafu tunaweza tukaenda wapi?
Mstaafu yeye anauliza kuhusiana na inahusika pia na wastaafu mahakama ya kazi. Una swali jingine ndugu yangu kabla mheshimiwa jaji hajafafanua hapa zaidi?
Hapana.
Hamna swali jingine?
Haya, hamna, ni hilo.
Basi asante, atafafanua hapa vizuri. Endelea kutazama ITV hapo.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka pia nafasi unayokuuliza swali na ruhusiwa kupiga simu muda huu ambao tunazungumza kupitia 0767 444701, 0767 444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa. Tuko na Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi ambaye ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Division ya Kazi. Tuko naye hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Jaji, kwa tunamalizia pale kuhusiana na wale ndugu yetu kwamba kupunjwa kutokupunjwa.
Kwa hiyo labda waanzie kwenye vyama vyao vya wafanyakazi ambavyo wanavyo kazini.
Sasa endapo atanyimwa ambacho amekubaliana, si ndio? Lakini sio kwamba amefikia muda anaona kwamba ule mshahara hautoshi akafungue shauri.
Yeah.
Ile haiko.
Haipo. Na ile sasa anarudi kule kule kwenye vyama vya wafanyakazi. Unajua vyama vya wafanyakazi ni muhimu na vina nguvu sana. Kwa hiyo kama wakionyesha ushirikiano kwamba sasa labda mshahara wetu hautoshi, si mnarudi mnaambia vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi inakaa na mwajiri.
Kwamba jamani, sasa hii labda kitu tumekuwa tunalipwa kwa miaka fulani.
Sawa sawa, tutaendelea. Mtazamaji wetu kutokea Nyamongo, karibu sana.
Halo.
Naam, karibu sana.
Asante. Mimi ni mfanyakazi wa Barrick North Mara.
Ndio, shida yako nini labda uzungumze?
Shida yangu nimetelekezwa na kampuni kwa sababu mimi nimeumia nikiwa kazini, lakini kampuni naona kama inanihujumu ugonjwa wangu.
Ndio.
Nilikuwa naomba msaada kwenu kwa sababu yani wamenitelekeza, yani kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ningetakiwa niko hospitalini, lakini wamenitelekeza. Nimefanyiwa operation ya mgongo nikiwa ndani ya kazi.
Asante sana. Kwa hapo inabidi ambacho nakihitaji ni kuhusiana na utaratibu natakiwa uweje, si ndio?
Natakiwa nitibiwe na bado tena baada ya operation hii natakiwa tena nikafanyiwa operation nyingine, lakini kampuni imenitelekeza.
Sawa, asante sana.
Sawa.
Utapata ufafanuzi wa nini ambacho labda unatakiwa ukifanye kutoka kwa Mheshimiwa Salma Maghimbi, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Mheshimiwa, tulimaliza pale kuhusiana na masuala mazima ya mtu na masuala ya mshahara. Ni yule ambaye umeeleza vizuri kabisa. Kuna yule ambaye aliuliza kuhusiana na mahakama hii inahusika pia na wastaafu
Bwana kutoka Mbeya, kutoka Mbeya, masuala ya wastaafu ni masuala ya mifuko.
kutoka Mbeya.
Najaribu kuwaza kwamba anauliza kuhusiana na mafao yake ya kustaafu. Hayo ni masuala ambayo anatakiwa aende kwenye mfuko wake husika.
Ndio.
Sio ya kwetu, ni ya mifuko husika.
Sasa kwa hiyo apige ile namba ile 0752500400, hapo utapewa maelekezo mazuri.
52. Yes. Maelekezo zaidi ni cha kufanya ndio.
Uende wapi ukaanzie wapi, maana inawezekana pia hafahamu.
Hafahamu hata huo mfuko.
Kwa hiyo piga ile namba ambayo utapewa ufafanuzi ndugu yetu kutoka Mbeya kule 0752500400, ipige hiyo, ufafanuzi mzuri utaupata. Ameachishwa kazi kwa sababu tu kaumia kutoka kwenye hiyo kazi. Ametelekezwa, ametuambia hapa.
Ametelekezwa labda. Hajasema kama ameachishwa kazi, ametelekezwa.
Ametelekezwa. Ametelekezwa, ndio.
Masuala ya fidia kwa mfanyakazi ambaye aliumia akiwa kazini, kuna sheria inaitwa Workmen's Compensation Act.
Ndio.
Na kuna huu mfuko wa fidia wa wafanyakazi. Hawa wao ndio wanashughulikia na masuala yote ya mfanyakazi akiumia au anapopata matatizo yote ambayo yanahusiana na kutokea kwake kuna kuhusiana na akiwa kwenye ajira, WCF.
WCF?
Kwa hiyo sasa kuna hiyo WCF, Workman Compensation Fund, hili swala lake labda angeliripoti kule, lakini sio la kwetu, kwa sababu kuna hichi chombo kimeundwa maalumu kwa ajili ya kushughulika na hivyo.
Oh. Sawa sawa. Emmanuel kutoka Simiyu, mtazamaji wetu, karibu sana hapa ITV.
Asante sana. Mimi nataka kujua tu hii sheria ya vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi, hamuoni kama inawanyima viongozi wa vyama vya wafanyakazi, inawanyima uhuru wa kushughulika na matatizo ya wafanyakazi, kwa sababu wanakuwa waajiriwa wa kampuni au mwajiri badala ya kuwa kwenye chama ambacho wanajitegemea moja kwa moja?
Una swali jingine?
Hapana.
Asante sana. Utapata ufafanuzi. Naam.
Afafanue tena zaidi wananyi.
Amesema kuwepo hawa kwenye ile kampuni husika inawanyima uhuru wa tatizo lake. Labda mimi si niko labda hapa kwa kuna changamoto, ile chama chetu kiko hapa hapa, natakiwa nikifuate kile chama kioni labda kuongea na mwajiri wangu tena, kinanyima mimi uhuru. Labda nataka nimwambie mtu fulani, kienda kumwambia mtu fulani yule changamoto yangu haitofanywa kazi. Kwa hiyo tayari inakuwa labda inanyima uhuru. Najaribu kumuelewa kwa nini imekaa hivyo. Kwa nini labda asiende kusema kwa mtu mwingine ambaye labda yupo nje ya ofisi, nisije kwenu labda moja kwa moja, alafu sasa nyie ndio muongee labda na mwajiri wake. Na nataka kupata picha hiyo labda alichomaanisha. Inanyima uhuru wa wafanyakazi labda kutaka kuzungumza, kwa sababu hata wale viongozi wa kile chama cha wafanyakazi wapo pale pale ofisini, na saa nyingine ni viongozi wa pale ofisini pia. Naendaje kumwambia malalamiko yangu kwamba kuna hivi na hivi?
Sasa labda nianze ulipoishia.
Sawa.
Kwenye uongozi wa vyama vya wafanyakazi, sio mtu anayetakiwa kuwa kiongozi, kwa sababu kumbuka kiongozi labda mkurugenzi au nini, yule tayari yuko kwenye management ya kampuni, yule ni mwajiri, sio mwajiriwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hawa vyama vya wafanyakazi anatakiwa mtu ambaye ni mwajiriwa,
Ambaye hana uongozi wote kwenye ofisi.
sio kiongozi. Kuna level fulani ukishafika wewe unakuwa kule kwenye management, wewe ni mwajiriwa, mwajiri.
Sasa kuna mkurugenzi yule wa juu kabisa, labda mkurugenzi mtendaji yule tumwache, lakini kuna viongozi hawa, lakini ni kiongozi huyo haruhusiwi kuwa kwenye chama cha wafanyakazi kama kiongozi.
Sasa kwenye vyama vya wafanyakazi anaweza akawa kwenye chama, lakini uongozi wa chama cha wafanyakazi, unajua lazima utenganishe chama kinataka kuongea na nani.
Sawa sawa.
Kinataka kuongea na uongozi. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo sasa huyu akishafika level fulani ya uongozi hawezi kuwa mwanachama wa chama cha wafanyakazi. Mimi nilivyomuelewa, labda anawaongelea wale viongozi wenyewe, kwa sababu ni waajiriwa wa pale pale. Inawezekana labda akawa anashindwa kwenda kudai haki yake, au kama ulivyosema kwamba mwanachama kwa nini asiende kwa mtu wa nje. Sasa nadhani tatizo lao zaidi ni la kibinafsi, sio la kimfumo. Yaani dhumuni na dhana ya chama cha wafanyakazi ni kuwawakilisha watu wao bila uoga, kwa sababu wale wanalindwa kisheria. Sasa inawezekana uongozi ukawa una shida. Sasa ni kwa Kiingereza tuseme ni individual problem, sio institutional problem. Labda kwa hiyo anayoiweka. Lakini kwa jinsi mfumo ulivyowekwa, hakutakiwi kuwa na uoga wala haumzuii mtu haki yake kwenye chochote. Na ndio maana wanalazimishwa kwenye sheria. Mtu ambaye yuko ni mwanachama wa chama cha wafanyakazi, anapotaka kwenda kwenye shughuli yote inahusiana na chama cha wafanyakazi, mwajiri anatakiwa ampe muda, amtengee kabisa muda, huu muda ni wa shughuli ya chama cha wafanyakazi.
Sawa sawa. Na vinafanya kazi vizuri vya wafanyakazi?
Vinafanya kazi vizuri kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana labda kwao ni tatizo la uongozi, binadamu, sio mfumo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, karibu sana. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunajadili hapa kuhusiana na utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Kuna maendeleo gani katika hili swala la utatuzi wake? Lakini kabla hujajibu hilo, tumsikilize mtazamaji wetu kutokea kule Mbeya. Karibu sana.
Asante. Mimi na changamoto moja,
Karibu sana kutokea Mbeya. Naam.
nasema na changamoto moja hivi. Mimi toka nilivyoajiriwa kazi nimepata JC hiyo hiyo moja mpaka na karibia kustaafu.
Sikupate vizuri ndugu yangu, zungumza taratibu tu kuelewe. Umesema tokea?
Toka nimeajiriwa kazi
Ndio.
ni JC hiyo hiyo. Halo,
Nakusikia, zungumza. Umesema tokea umeajiriwa?
toka nimeajiriwa kazi na JC1 ni hiyo hiyo tu mpaka nakaribia kustaafu. Hakuna sheria inayosema labda kuna grade fulani labda mwajiriwa atakiwa kupanda au kupanda. Toka nilivyoajiriwa ni JC ni hiyo hiyo tu, labda sheria hapo imekaaje?
Upo katika level ile ile tu, hujapandishwa juu zaidi, si ndio?
Ndio.
Okay, sheria inasemaje hapo? Mheshimiwa Jaji. Asante sana.
Hiyo tunarudi kule kule, inategemea kanuni zao za pale kazini, kwa sababu kila ofisi nadhani hata hapa kuna kitu kinaitwa HR manual, zile kanuni za, kwa hiyo zinakuwa zinaelezea kwamba labda utaajiriwa kwenye hii, utaweza kupanda madaraja hapa mpaka hapa kulingana na ufanisi wako, labda elimu na nini.
Ndio. Kulingana na sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo siwezi kuisemea moja kwa moja, inategemea na kile ambacho kiko kwenye sehemu yao ya kazi, ni makubaliano yao.
Kwa hiyo ni makubaliano bado.
Kwa hiyo ni vitu ndio vile tunasema warudi kwenye vyama vyao vya wafanyakazi, waanze wakaviongelee hivyo vitu.
Ya huko. Sawa sawa. Ina faida gani hizi masuala ya utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi? Faida yake ni nini hasa?
Faida ya utatuzi wa mashauri ya kazi ni kubwa.
Ndio.
Sasa labda nifafanue kidogo kwamba mara nyingi tukisikia utatuzi wa migogoro ya kazi kwa maendeleo ya nchi, ukisikia utatuzi wa migogoro ya kazi unawaza CMA, unawaza Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi. Lakini hatuongelee hicho tu, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Semei kwa maana tume ya usuluhishi. Sawa sawa, ndio.
Hatuongelee hicho tu kwenye muktadha wa maendeleo ya nchi. Kuna hatua nyingi. Kuna kamishna wa kazi ana jinsi yake anafanya utatuzi. Kuna kule kule sehemu za kazi, vyama vya wafanyakazi vina jinsi yao vinafanya utatuzi. Kuna mikataba ya hali bora ambayo wanaingia baina ya wafanyakazi na waajiri. Yote hii inajitahidi kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya kazi. Ili nini? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinachofanyika pale ni uzalishaji. Wewe unavyofungua kampuni yako, cha kwanza unachokiwaza unataka uzalishaji. Uzalishaji wa hali ya juu kadri utakavyoweza ili upate faida zaidi, uendelee kukuza kile ambacho unataka kukifanya.
Ndio.
Sasa migogoro inapoteza muda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unapokuwa na mgogoro labda wa wafanyakazi 50 wakawa hawafanyi kazi, kuna mgogoro tu. Kwa hiyo ina maana na wewe uzalishaji wako utafanya nini? Utapungua. Uzalishaji simaanishi tu wa kiwanda. Kwa vyovyote vile kile kinachofanyika kuna kitu ambacho tunakitegemea kule mwisho. Kwa hiyo uzalishaji wako wewe kutokana na hii migogoro utapungua kwa kiasi kikubwa. Ndio maana tunasema sasa fanya haraka kumaliza migogoro ya kazi ili watu waendelee na uzalishaji. Ndio maana hata kule kwenye sera ya kazi wakasema hapana, sheria ianzishe taasisi maalum za kushughulika na migogoro ya kazi tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata hawa tume ya usuluhishi na uamuzi, migogoro ikienda, cha kwanza wanachoambiwa wafanye zaidi ni mediation, usuluhishi, wajaribu kuwasuluhisha, ili mkishasuluhishana kunakuwa na amani, mnarudi mnaendelea kufanya kazi. Lakini mnapokuwa kwenye migogoro kutakuwa na tension baina ya waajiri na waajiriwa. Zile tension kwa kiasi kikubwa sana zitarudi, zita affect uzalishaji, zinaweza zikaja sasa zikaingia hata kwenye yale maslahi ambayo watakuja kutolewa kwa wananchi. Kwa hiyo hata ile nguvu ya soko, nguvu yako ya hela ya soko, migogoro ya kazi ikiwa mingi, uzalishaji ukapungua, hata nguvu ya soko kwa wewe mfanyakazi inakuwa ndogo. Lakini kukiwa hamna migogoro, uzalishaji unakuwa, hata mishahara itaenda itaongezeka, maslahi mengine yataenda yataongezeka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hakikisha migogoro ya kazi inatatuliwa kwa haraka ili watu warudi wa concentrate kwenye kitu kimoja, uzalishaji.
Sawa sawa.
Wao waangalie kule, lakini mnapopoteza muda kwenye migogoro, huku nako kuna kwenda kuna dhuru pia kwenye uzalishaji.
Mheshimiwa Jaji, kwa kuhitimisha kwa leo, una lipi la kumwambia mtazamaji wetu?
Mtazamaji wetu namwambia kama ni mfanyakazi ajitahidi kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi, wafanye ushirikiano sehemu ya kazi. Labda pia tusisitize nidhamu, kwa sababu sio watu wote wanaokuja kulalamika kwamba hawajafukuzwa kazi kihalali wameonewa.
Sawa sawa, nidhamu muhimu.
Nidhamu muhimu, wengine unakuta wao wenyewe na wao wamekosea, kwa hiyo wafanye hivyo. Lakini pia kuongeza imani kwetu sisi mahakama. Mahakama tumejipanga vizuri sana. Kwa mfano sisi mahakama ya kazi kufungua mashauri na kila kitu hulipi gharama yoyote, ni bure.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sasa hivi mahakama tuko kwenye tunaelekea kwenye mahakama mtandao. Kwa hiyo tunapokuja kufungua yale mashauri tunawasaidia sana kwenye kuyafungua kwa njia ya mtandao.
Shukrani. Asante sana Mheshimiwa Salma Maghimbi, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Tumehitimisha Sema na Mahakama ya Tanzania leo hapa katika Superbrand ITV Afrika Mashariki. Tumehitimisha kwa kuzungumzia kile ambacho kwa tunazungumza hapa, utatuzi wa mashauri ya kazi kwa maendeleo ya nchi. Bila shaka umefahamu, lakini pia umepata mwanga wa namna gani ya kufanya ili masuala yako, kama una changamoto yoyote, uifanye vizuri kabisa. Kumbuka ile namba ya 0752 500 400, kama una changamoto yoyote unaipiga vizuri kabisa, 0752 500 400. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuhakikisha kipindi hichi kinakufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdullah Kurwa, endelea kutazama ITV.